Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Bob Junior. Hii ni kwenye red carpet ya G Nako usiku huu wa leo. Mambo vipi Bob Junior?
Safi, inakuwaje?
Safi, unyama ni mwingi.
Safi kabisa, shwari.
Uko poa?
Poa poa poa. Niko poa.
Bwana Bob Junior, leo ni siku wa G Nako na tunafahamu kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kwenye game muda mrefu, sio mgeni kwa G Nako. Na tuambie labda ni kipi ambacho kimekufanya zaidi uweze kuwepo hapa usiku wa leo?
Nimekuja kwa sababu G Nako namkubali na ni msanii mwenzangu pia, na tunakaribia Ramadhani. Kwa hiyo ni enjoyment yangu ya mwisho leo.
Okay.
Yes.
Watu wamestuka sana, hawajazoea kumuona Bob Junior kwenye event za Wasafi kwa sababu hili jambo amelishika Wasafi. Labda tuambie kidogo imekuwaje leo tuko hapa?
Nimekuja kwa sababu ya kumsupport kakaangu na mimi Wasafi pia ni ndugu, kwa sababu ukimwangalia Diamond bila Bob Junior, Bob Junior bila Diamond, tunaelewa kitu kama hicho. So Wasafi ni familia yangu. Kwa hiyo niko hapa pia na support Wasafi na msupport pia na G Nako, yes.
Bwana mshikaji wako Alikiba jana amezindua radio. Tumeona radio na TV Crown Media. Kwako umejisikiaje?
Nimejisikia faraja sana. Kila mtu ana malengo ya kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nampa pongezi Alikiba kwa kufungua radio, big up sana kwake.
Okay.
Yes.
Unaiona wapi Crown Media sasa baada ya uzinduzi jana?
Naona pazuri tu. Mungu amjalie radio hiyo kubwa na isupport wasanii wote.
Okay.
Yes.
Nataka nikurudishe nyuma kwenye issue ya radio ya Crown ambayo imezinduliwa na King Kiba. Wewe ni rafiki ambaye kipindi at the time ambapo King anaanza mziki na wewe ulikuwepo pamoja. Unaweza ukatugia story kidogo ya kipindi hicho mpaka hivi sasa ambapo unamuona Alikiba?
Alikiba ni kakaangu. Alikiba katolewa kwenye studio ya babangu mzazi. G Record ni studio ya babangu mzazi na babangu mdogo Jilava na babangu anaitwa Rumi. Alikiba pia mimi nilikuwa rapper zamani. Yeye kanisaidia sana kunifundisha kuimba. Kwa hiyo ni mmoja wa kakaangu na niko naye mpaka leo. Tunaonana mara kibao. Na pia nishawahi kufanya naye ngoma na pia kuna ngoma ambazo zipo mtazisikia mbeleni huko.
Kuna baadhi ya watu walitegemea kumuona Bob Junior kuwepo pale kwa sababu as a family, yes. As a family, na pia ni moja kati ya watu ambao mliwahi kufanya kazi pamoja. And I remember kuna moja story ambayo nimepata nafasi ya kuisikia ni kuwa kuna time ambayo tulimuona, kuna time ambayo Abdu Kiba alikuwa anarekodi kwenye studio yako, ndo kipindi ambacho Diamond, Abdu Kiba pamoja na Alikiba walikutanaga kwa pamoja. Lakini hujatokea.
Jana sijatokea kwa sababu nilikuwa niko Zanzibar, mtoto wangu anaumwa macho Zanzibar. So nikashindwa kutokea kwa sababu ya hitilafu hiyo ya matatizo ya mtoto wangu. Yeah. Kwa hiyo sikuwa da jana, bahati mbaya.
Sawa. Kwenye hii industry tunaona redio zinazidi kuwa nyingi. Alikiba amezindua redio yake, lakini huku upande mwingine Diamond ana redio yake. And kwenye moja ya kauli ambayo Alikiba aliitumia ni kwamba hii redio sio ya familia, ni ya kwetu sote. Kwa namna moja au nyingine watu wakaibeba ile kauli kwamba kama amewapiga dongo upande wa pili. Nataka tuzungumzie kwa upande wako. Unavyotazama redio ambazo zinazoendeshwa sasa hivi, kuna redio ambazo zinaendeshwa kifamilia zaidi?
Hapana, mimi naona radio zote zina support muziki yote. Nikisikiliza radio yote ya Tanzania hii inapiga muziki ya wasanii wote, sio wa Tanzania tu, hata wa nje. Kwa hiyo mimi sioni kama radio ambayo inabagua watu. Sioni kama Wasafi inabagua watu, Clouds FM inabagua watu, Magic FM inabagua watu, Uhuru FM inabagua watu, TBC inabagua watu, EFM. Kila redio ina support msanii wa Tanzania. Kwa hakuna redio ambayo inaweza ikaendeshwa kwa ubaguzi, sio kweli.
Sawa, Bob Junior, kuna hili ambalo mimi nataka niulize. Tunaona sasa hivi comeback ya Diamond imekuwa ni kubwa sana na amekuwa na ball na wasanii wa wenzake wa Bongo Flava. Tunaona hata watu wake wa zamani wamekuwa wakijoin naye pamoja. Lakini tumeona wewe kidogo kama haupo hivi, nini ambacho kinachoendelea na tutarajie nini labda kufanya collab na Mondi, kwa sababu sasa hivi tunaona anafanya collab na wasanii wenzie mara kwa mara.
Utaziona tu mambo ya collab, pengine nyimbo zipo muda mrefu. Sasa mimi na Diamond ni kitu kimoja, tumetoka wote pamoja. Mimi nilikuwa producer yake, baadaye mimi pia nikawa msanii. So ni kitu kimoja. Kusikia collab au kuja kutokea tu collab ni swala ambalo lipo tu muda wote mtasikia. Yes, kwa hiyo mimi niko naye pamoja, wala msihofie.
Brand ipo ama
Waga sitokagi sana, mara chache waga mimi natoka. Mimi sio mpenzi wa kutoka sana.
okay. Lakini hatukuoni kama vile wasanii wengine kama kina Billnass, kina Barnaba kwenye party na vitu kama hizo. Nini tatizo?
Hamna tatizo, sometimes nakuwa na ratiba zangu labda. Yes.
Lakini tuko sawa.
Sawa kabisa, sawa.
Na tutarajie lolote kutoka kwenu mwaka huu au mwakani?
Yes. Mwaka huu inshallah.
Au inshallah. Basi sawa.
Umezungumzia swala la kuachia ngoma baina yako wewe na Alikiba. Labda unaweza kutudondoshea kidogo hiyo ngoma inaweza ikaachiwa lini?
Muda ukifika nitawaambia, muda ukifika nitawaambia.
Sahihi kabisa.
Industry kwa kipindi cha zamani ilikuwa ni ngumu msanii kuandaa show yake mwenyewe. By the way, sasa hivi tumeona mara kadhaa kila msanii andaa show yake. Pengine kwenye miaka ya mbeleni tuone labda BOB Junior naye ana miaka kadhaa ya sanaa ambayo kuna show na kitu kikubwa cha kukitambulisha.
Inshallah nitafanya hivyo. Tuombe uzima na uhai. Nitafanya.
Kwa maana yake mtu afikie kwenye lengo gani sasa ndo afanye hicho kitu?
Kuna miaka yangu ikifika nikiridhika kufanya nitafanya. Yes.
Kwa kufikia kwa malengo kwanza.
Yes.
Jana Alikiba alizungumza kauli moja akasema kwamba wakati nyuma wasanii wasipotoa video, wasanii walikuwa wanapiga sana show za nje huko mikoani, kwamba bwana wanaenda bwana jiintroduce bwana, mimi ni Bob Junior bwana hivyo na nini. Kwa upande wako wewe kukuta kwa msanii ambaye ukasikia bwana anapiga sana ngoma huko mikoani huko anatumia jina lako, yupi?
Nishakusikia lakini sikuwa na uhakika ni nani, lakini haikuwa hivyo kwa sababu wakati mimi natoa nyimbo nilitoa na video moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni ngumu mtu kufanya hivyo. Pengine kuna watu walishai kufanya, sina uhakika, lakini mimi nilivyoanza muziki nilianza kutoa na video. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ngumu kidogo kwa watu kunifanyia figisu hizo.
Unahisi kipi ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye muziki wa Tanzania?
Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, social media ni nyingi, ma Instagram, manini na nini, mavitu ni mengi. Mtu ni ngumu sana kujifanya mtu fulani.
Unaamini radio inaweza ikambania msanii akashindwa kutoka kufika aliko, kwa sababu zamani kulikuwa na hizo stories sasa hivi?
Hapana, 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 sio kweli, haiwezekani.
Kivipi?
Kwa sababu social media zipo na ni vitu vingi. Unajua hata TikTok unaweza kufanya ukahit tu. Hata Instagram unaweza kufanya ukahit tu. Hata YouTube unaweza kufanya ukahit. So vitu viko vingi vya kusababisha wewe hit, ni ngoma tu nzuri.
Bob, kuna media zina nguvu jue.
Yes. Media zote zina nguvu na pia social media pia zina nguvu. Kila sehemu ina nguvu yake. Yeah.
Ila huo fee media yote ukubania hata
Hapana, hapana, sio fee. Sio fee kwa sababu sina matatizo na media yote.
au sio?
Si tayari jamani?
Enjoy mzee wangu.
Hapo asanteni.
The best of Jinako kwa wewe ni kati ya wasanii ambao the best of Jinako ambao ni siku ya leo.
Naam? Yeah.
Kwa wewe ni ngoma ipi ambayo ni pendo kwa wewe?
Napenda ngoma zake zote zote zote. Hamna ngoma ambayo siipendi ya Jinako. Ngoma zote za Jinako mimi nazipenda. Ni mshabiki wake pia. Yeah.
Okay, mimi
Kuna watu walishai kufanya, sina uhakika, lakini mimi nilivyoanza muziki nilianza kutoa na video. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ngumu kidogo kwa watu kunifanyia figisu hizo.
Unahisi kipi ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye muziki wa Tanzania?
Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, social media ni nyingi, ma Instagram, manini na nini, mavitu ni mengi. Mtu ni ngumu sana kujifanya mtu fulani.
Unaamini radio inaweza ikambania msanii akashindwa kutoka kufika aliko, kwa sababu zamani kulikuwa na hizo stories sasa hivi?
Hapana, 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 sio kweli, haiwezekani.
Kivipi?
Kwa sababu social media zipo na ni vitu vingi. Unajua hata TikTok unaweza kufanya ukahit tu. Hata Instagram unaweza kufanya ukahit tu. Hata YouTube unaweza kufanya ukahit. So vitu viko vingi vya kusababisha wewe hit, ni ngoma tu nzuri.
Bob, kuna media zina nguvu jue.
Yes. Media zote zina nguvu na pia social media pia zina nguvu. Kila sehemu ina nguvu yake. Yeah.
Ila huo fee media yote ukubania hata
Hapana, hapana, sio fee. Sio fee kwa sababu sina matatizo na media yote.
au sio?
Si tayari jamani?
Enjoy mzee wangu.
Hapo asanteni.